Mara ngapi kwa mwezi? Yaani ukiwa live, unaenda live mara ngapi kwa mwezi?
Sasa mimi sijasema kwamba kwa mwezi nitaenda hivi.
Ah, okay. Hauna, yani hauna ratiba maalum.
Ila uh-uh.
Okay.
Katika tuseme katika mwezi uliopita nimefanya wiki nzima tukifanya maombi ya kuombea taifa letu la Kongo, sababu vita imekuwa yani, sina kabisa ratiba kwamba siku fulani.
Oh, yes. Okay, sawa. Kwamba nitafanya vile vile. Okay, sawa. Wewe ni mwalimu pia wa sauti? Unafundisha watu kuimba?
Nawafundisha watu kuimba.
Wow, amazing sana. Una darasa maalum ama una mpango wa kuwa na darasa baadaye?
Na mpango wa kuwa na darasa baadaye, ila nawasaidia tu watu.
Okay. Na wanakutafuta watu wanataka kujifunza?
Kuna wale ambao wananitafuta na ni furaha kwangu kuwasaidia.
Oh yes. Okay. Sawa. Ukiwa unaimba live na ukiwa unatumia flashback. Nini? Playback, flash, chwa kwenye deki.
Playback.
Wapi uko huru?
Live.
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 Okay. Ukienda mazingira ambayo hayana hivyo vyombo vya kupiga live na wanataka Nicole uimbe, unaweza ukaimba?
Naweza kuimba.
Unapata tabu yoyote ukiwa unaimba bila kutumia vyombo?
Si unajua kwamba kitu ambacho uzoei mwanzoni hapo unapata tabu, lakini ukizoea zoea unajitahidi tu kuweza.
Yeah, okay. Ndio. Sasa hiyo ni njema sana.
Yeah.
Sasa hivi kwa hiyo habari kubwa ni albamu yako ambayo tayari umeshaiweka mtandaoni na tunaendelea kubarikiwa nayo vyema sana.
Ndio.
Albamu nzima imerekodiwa live na tunaendelea kubarikiwa nayo. Katika albamu yako yote, wimbo gani unaupenda?
Hapo sasa.
Tuambie bwana.
Mbona zote nazipenda?
Zote sita.
Zote sita nazipenda. Zote nazipenda.
Okay, sawa. Kuna ile ukiitwa sehemu kuimba unaona kabisa hii ni the best. Yaani lazima tu utaiimba. Ni ipi?
Zote nazipenda, ila kuna moja ambayo inasikia nani?
Unaipenda. Hata mwenyewe ukiimba kuna huh? Ni ipi hiyo? Inaitwaje?
Yote ni mema.
Yote ni mema. Cheza nayo YouTube hiyo wewe. Iko vizuri. Church Breakfast, Jehovah Jireh TV. Niko na Nicole Ngabo hapa, tunaendelea kupeana mawili matatu na wewe unapata kumfahamu zaidi ambao umekuwa unamfuatilia sana. Kwenye familia yako wewe na mume wako mmebahatika kuwa na watoto wangapi?
Bado hatujawa na watoto.
Bado. Bado. Na mume wako anaimba?
Mume wangu haimbi.
Oh, wow. Amazing. Ila ukiwa unaimba huwa si unamsikilizisha zile nyimbo zako, anajua huwa kuna masemo alishawahi kukukosoa kitu au kukupa ushauri kwenye zile nyimbo zako?
Ananipa sana ushauri sana. Sana sana sana.
Okay. Sikio la mziki lipo kwa mume. Analo hili sikio la mziki, anasikia mziki. Yaani kwamba akamwambia bana hapa hapa hapa
Sio sikio, ananifunza ukifika mbele za watu ongea hivi, ukiongoza worship imba hivi.
Oh yes. Ndio. Oh yes.
Yes. Ila kwa sauti
Safi. Anaweza sio na ile sauti ya kuimba ila akakwambia hapa hapa hizo hazipo.
Yeah, anajua kujua vitu vizuri kama producer mzuri.
Wow, wow. Safi sana. Hiyo nimeipenda. Okay, sawa. Nicole Ngabo, nini ambacho ungependa waimbaji kwa ujumla sasa duniani kote waongeze na kitu gani wapunguze ili muziki wetu uendelee kushine, muziki wa Injili?
Okay, waimbaji wote wanaosema kwamba wanamtumikia Mungu,
Ndio.
waongeze sana maombi, sababu katika kuomba unajua njia gani ya kuipitia katika kumuuliza Mungu.
Maombi. Yeah, kabisa kabisa. Na kuna, ngoja kwanza, kuna waimbaji hawaombi?
Ndiyo, kuna waimbaji ambao hawaombi.
Mtu anaimba tu, anaimba.
Yes, anatosheka na sauti.
Okay.
Yes, yani kuimba ni zaidi ya sauti.
Sawa sawa.
Kuna ambao wanatosheka tu na sauti, wanajua mimi na sauti nzuri nikifika hapo. Yani sauti nzuri haifukuzi mapepo.
Sawa sawa.
Sauti nzuri haiwezi kuokoa.
Ndio.
Sauti nzuri haiwezi kuponya magonjwa.
Sawa sawa.
Lakini ukiwa na uwepo wa Mungu ambao tunatosha katika maombi.
Wow. Safi jamani, maombi waimbaji mnasisitizwa.